Wa kandanda, na huyo hapo Captain Hassan Dilunga akiwaongoza JKT Tanzania katika uwanja wao wa nyumbani. Hao ndio wauaji wa kusini Namungo FC wakienda kutoa salamu kwa ajili ya kuashiria kuanza kwa mchezo huu. Ngoja tuone mwamuzi Gilbert Mlenda kutoka Kilimanjaro. Na karibu sana, assalamu alaikum popote pale ulipo mtazamaji, karibu sana mchezo wa NBC Ligi Kuu JKT Tanzania dhidi ya Namungo. Masiara Masiara kipenye, nafasi adhimu kwa Namungo. Ali Ahmed, Ali Ahmed, Ali Ahmed, Ali Ahmed anawatanguliza Namungo. Masiara Masiara hivi, alianzia hapo, alianzisha akaanzisha tena, ikawekwa akakutana nayo tena. Ali Ahmed akaiweka kwenye kamba. Tizama, alichukua Ali Ahmed, alianzisha akaanzisha tena, hiyo hapo akawekewa na kipenye Cyprian. Ali Ahmed akakutana nayo tena. Tano za nyongeza ndio za kuamua. Haya, Popita Kasunda, Dilunga, nafasi nyingine tena Kanani. Haya, Mbweni nzima imezizima, benchi lote la JKT Tanzania limenyanyuka, dakika zao zikitimia za kwenda kufanya mambo. Saleh Karabaka anamnyanyua Juma Mgunda akistaajabu inakuwaje? Saleh Karabaka, JKT Tanzania, tizama, aliweka ile akaichukua Hassan Dilunga akaiweka sehemu sahihi. Saleh Karabaka akaiweka far post, moja moja, anaiweka kule kwa Twalibu, anaingiza ndani kule, lakini kwenda kunyaka kwa uzuri na analala kabisa. Nyanyua mali juu huku sasa. Haya, ngoja tuone nafasi nyingine tena, kule Paul Peter Kasunda. Paul Peter achelewa kule na anauwahi Musa Malika. Dakika 90 zimekamilika.